Na nyinyi juzi tulichukua mwili kutoka Qatar. Ile mwili ukiangalia, ule mtu aliomba kazi kutoka hapa akaenda Qatar, alikuja bila kidney. Problem ya ile mwili tulikuja tukafanya investigating, alienda akatolewa kidney, lakini alitoka hapa akienda job, kufika Qatar akatolewa kidney. Ndio maana bado ile body tumeweka tunaifanyia more investigating, ndio pia familia wapate haki yao.
Yeah.
Hivi unaniona hapa leo, mi sijalala. Nilishinda jana na baba yake marehemu, nimeshinda na anko ya marehemu, nimeshinda na ndugu yake na kazini yake. Baba tulikuwa naye jana, hata sijui kama ashazimia. Jana nimeshinda nao, mimi ndio nimefanya process yote. Kile tungeomba sisi kama mwananchi wa Kenya, tuko na serikali mpya na pia tunaaminia hii serikali ishike pia common mwananchi, because pia kupata ile process ya makaratasi jana niliingia huko kuanzia saa 1, I think nilimaliziwa kitu 6, na ni vitu ziko pale, na ni Mkenya ambaye anasuffer, body iko huko nje. Wakati nilipatiwa zile barua nikatumwa niende kwanza nika sign death permit, barua ya kutoka kwetu ya medical ndio itumwe Saudi. Saudi wanaandikia death permit ya mwenda zake, ambaye niko na document zote hapa nitawapatia. Ukiangalia kwa ile death permit na wanauliza reason ye kudedi, wanasema alikuja hospitali normal na ni normal death, but hawatupatii normal death, ugonjwa ni gani? Next, ukiangalia Governor Mike Sonko alipata ripoti, kwa ile ripoti yetu imekuja kutoka Saudi, walikuwa wanasema alikufa last month, lakini ile ripoti tumepata original alikufa tarehe 6 mwezi wa 3.
6 months.
Ndiye alikufa huko Saudi. Ndio sasa body wakaiweka kwa hospitali mochari fulani ya Saudi inaitwa Igwe Funeral something, kitu kama hiyo. Sasa naye Mungu ni mkubwa, tumesaidika, tumepata kila kitu. Familia tuko nao, babake anakaa Kibera, ni familia hajiwezi, nimemchukua kwa nyumba yake, ako ndani. Signature yake ndio ilikuwa imetuweka zaidi hapa. Sasa babake juu ako ndani, si tungeomba kwanza tupewe mwili, tukuwe na baba yake, ndio tunaweza kuwa na kitu ya kusema, because hata hatuna kitu ya kusema sisi. Ile tunasema sisi tunaambia serikali ijaribu ishikane na hizi institute zinapeleka watu. Serikali ishikane pia na medias. Unajua tusipopuuza medias, gava iwapatie power waweze kucirculate hizi vitu, pia tutapata informations mapema. Gava ipatie medias power, wanaweza patiwa hata offices kwa hizo Saudi, Qatar, wapi, na tuwekewe kama box airport. Watu wanatupa hizi problem, na wale watu wote familia zao ziko nje, waturushie kama box, tuweze kupata record ya familia ziko nje ni wangapi, so far ni wangapi wako hospitali, so far familia ngapi wajua watu yao wako wapi, tuweze kusaidia na serikali kutafuta Mkenya ule anateseka nchi za Uarabuni. Unajua hatuwezi sema ni kwote, kuna wale wanaenda wana succeed, wanakuja na life better, but 90% ni wale wanakuja na problems. Juu mi nimeanza kureceive bodies sahii niko na 15 years na hii kazi ya rescue team. Niko na bodies more than 15 years. Nimechukua Saudi, Qatar, Lebanon, wapi. Hakuna ile inakujaga ikiwa sawa, zote zinakujaga zikiwa kuna kitu wametendea huyu Mkenya. Na kila wakati tukipiga kelele, hakuna serikali inajitolelea kulilia Mkenya. Tunaonaga tu labda Gavana Mike Sonko hivi anakuja kama hustler, anaokoa ile anaweza, ile inamshinda, tunawachia pia familia. Sisi kama raia pia tunaingilia, lakini tukipata serikali itashikana na mwananchi, ishikane na program kama hizi, ishikane na bunge la mwananchi, ishikane pia na institutes, I think tutapata a way ya kusaidia Wakenya wote mahali wako, because Mkenya ni Mkenya mahali yuko, na sisi tuko ready hata kushikana na media, mtupatie information ni wapi tutaenda, ni country gani mgonjwa yuko, ni country gani kuna maiti. Sisi tutajitolelea kama Sonko Rescue Team, tutasimamia hizi familia for free.
Na ile pesa kidogo Mungu ametusaidia kwa hiyo organization yetu. Ingawaje tulifungiwa account na serikali ilipita, tunaomba Mungu ile kidogo Mike Sonko anapata kwa biashara zake azidi kujinyima, atusukumie kabla tumalize hizi kesi, tuendelee kusaidia wale wanateseka kule nje. Hatuna mengi.
Okay, asante.